Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Raphael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Raphael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Hizi ni updates kutokea Uhondo TV. Haji Manara anaendelea kutindimisha mitandaoni huko na yuko Uarabuni, na tunafahamu kile ambacho kiliweza kutokea na kuweza kuondoka ndani ya Simba, na sasa hivi tunashuhudia akiwa anaweka machapisho mbalimbali katika kurasa zake za mitandao ya kijamii, hususan katika ukurasa wa Instagram ambao ana wafuasi wengi takriban 3,300,000. Mara kadhaa Haji Manara amekuwa akiandika mambo ambayo yawezekana anakuwa anailenga Simba, hususani kwa bilionea Mohamed Dewji, na kuweza kuchombeza chombeza kwa baadhi ya maneno maneno ambayo amekuwa akiandika. Sasa hiki ambacho nataka nikwambie, hii imekuwa ni desturi watu wengi ya kutokana na ukuaji wa masuala ya teknolojia. Hii imepelekea watu wengi kutumia mitandao ya kijamii kuonesha huzuni, furaha zao, pamoja hata kuweza kutangaza biashara na kuweza kuwaingizia kipato kupitia kuweza kuwaingizia kipato watu mbalimbali na wao wenyewe pia ambao wanamiliki hii mitandao au kurasa za mitandao ya kijamii kuweza kujiingizia kipato. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram aliyekuwa msemaji wa klabu ya Simba Sports Club Haji Sunday Manara ameweza kuposti picha yake pamoja na balozi wa Tanzania ambaye naye anawakilisha serikali ya awamu ya sita katika balozi ndogo kwenye Falme za Waarabu nchini Dubai. Haji Manara ameweza kuandika ujumbe kwa lugha ya Kiingereza na ulioambatana na picha ikuonesha wakiwa wameshika bendera ya taifa la Tanzania. Na hapa na nukuu kile ambacho amekiandika kwa lugha ya Kiingereza. Kwanza ameandika, "Today I had a privilege of meeting with the Consul General of Tanzania, Hon Shabani Baraza, at his residence in Dubai. Was also honored to meet and dine with his family and discuss several things, including my mission to align myself in international football and the advocacy for inclusive sportsmanship and growth." Kwa Kiswahili amemaanisha kuwa leo nilikuwa na bahati kukutana na balozi mdogo wa Tanzania Mheshimiwa Shabani Baraza katika makazi yake huko Dubai. Pia niliheshimiwa kukutana na kula na familia yake na kujadili mambo kadhaa pamoja na dhamira yangu ya kujipanga katika mpira wa miguu wa kimataifa na utetezi wa ujumuishaji wa michezo na ukuaji. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika Haji Sunday Manara, na hii ni baada ya Haji Manara kuweza kuondoka nchini Tanzania baada ya kutangaza adhima yake ya kung'atuka katika nafasi yake ya usemaji ndani ya timu ya Simba, na hivyo ndivyo ambavyo vinaendelea hivi sasa. Inawezekana Haji Manara anataka kujikita zaidi kuweza kujishikiza katika kuona namna gani ambavyo anatumikia michezo, lakini katika upande mzima wa kimataifa, na yuko Dubai, huenda kuna mipango ambayo anaitengeneza na hatujui lini atarejea nchini Tanzania. Kwa updates na taarifa mbalimbali, endelea kuwa karibu na Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Mimi naitwa Emmanuel Chazi, endelea kuwa karibu nasi kwa taarifa zaidi.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Raphael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Raphael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.